Unajua rafiki yako, si unamwamini?
Namwamini sana.
Rafiki yako anatembea na mume wangu.
Unasema?
Ndio.
Hivyo mganga?
Bana mimi naondoka.
Biha, sio moyo wangu na hata akili yangu haioni sababu ya mimi na wewe kuwa kitu kimoja tena.
Kibri. Kibri Rando.
Na kuona tu sura yako. Yaani sura yako inaonyesha kabisa inataka ianzishe malumbano.
Sasa wewe unamtaka Jasmine au unataka hicho kikaragosi chako?
Unaenda na Suzi?
Hapana. Lakini akiniita nitakwambia kuwa naenda na Suzi. Sioni sababu ya kuficha mama.
Hebu nipe wewe ushahidi ulionao wewe ya kwamba utembei na mume wangu.
Kaa utafakari wewe. Kaa upambanue katika akili yako Indu. Mimi sitembei na mume wako.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Na nini mama?
Ndio umeamua kunirudia usiku, sivyo? Umetoka huko kwa kina Hari. Nana, sitaki maneno. Sitaki maneno Nana.
Mama, kwa hiyo ndio kimekufanya ukose furaha?
Ndio kimoja hapo.
Lakini mama, wewe si unajua kama mimi na Hari tulikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Na tulikuwa tuna kawaida ya kwenda, tunaongea, tunapiga story. Kwa mimi hiyo nimefanya nini? Nimeizoea. Kama hivi akiniita ndo maana naenda.
Kwa lazima uende?
Sio lazima.
Basi usiende, sitaki.
Mama, sikia nikwambie. Yaani kama mimi Hari hajaniita, wala hata sitaenda. Lakini kama yupo kwenye hali nzuri na kaniita, sinaenda tu mama jamani.
Tunabishana sivyo? Tunabishana?
Hapana, simaanishi hivyo.
Morning Jasmine.
Morning Dad.
Hivi huyu James amelala hapa ndani kweli? Maana leo sijamuona akiingia wala akitoka.
James alirudi mapema, lakini usiku huo akatoka. Usiku huo tena akarudi. Kwa mimi mwenyewe hata simuelewi.
Hivi amekuwa mlevi siku hizi huyu?
Daddy. Hapana bwana.
Itakuwa alienda kuonana na Suzi huyu.
Sijui, ila sidhani. Sababu James leo ametoka asubuhi, lakini nilivyomwangalia hakuwa sawa.
Inawezekana kuna kitu kinamsumbua au kuna kitu kimemchelewesha.
Natoka.
Sawa. Samani, lakini nilisikia kwamba huyu Tiara anaumwa na amelazwa. Hivi anaendeleaje?
Sijui. Daddy, hapa kuna kitu kinaendelea.
Sio kwamba hicho kitu kinachoendelea kimeanza jana au leo, ila sasa hivi sasa maji yamezidi unga, ndio maana hata na wewe umeliona hilo.
Hodi. Hodi.
Karibu. Ingia. Jasmini huyo.
Mama.
Mwanangu. Mwa, mwa, karibu mama. Karibu ukae.
Asante mama.
Mwanangu Jasmini huyo.
Ndio.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Kwema.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Mwenzio katoka muda kidogo hivi.
Ah. Lakini leo nimekuja kwa ajili yako.
Kweli? Karibu sana mama, umenikuta.
Asante. Yaani hapa hadi nile ugali na dagaa.
Dagaa tu umekula mama. Dagaa umekula mwanangu.
Hii sio exact figure na nimeamua kufanya hivi kwa sababu tofali inaweza kupasuka, alafu kama ukiwa umeweka exact figure mara nyingi inakukata. Mbona unaniangalia sana?
Nilidhani hautakuja kuniongelesha tena.
Siku zote maskini ana kiapo, na unapokuwa maskini hutakiwi kukasirika kasirika.
Sipendi unavyojiita maskini.
Umaskini ni hali tu, na mimi nimeikubali hiyo hali yangu.
Nikwambie kitu Hari, una akili sana.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Naomba dagaa.
Asante. Karibu. Hivi wewe ni ndo mkwe wa Bida eh? Jamani. Jamani Bida ana raha, wewe ni mzuri. Jamani Bida ana raha jamani. Hari ana bahati.
Asante.
Na usimuache. Msiachane. Yaani usimuache.
Mambo.
Poa Nana.
Poa Nana.
Hapa kazini kwangu shoga yangu, taratibu.
Hindu, Hindu naomba uniache. Kwa hiyo wewe dada, hauna kitu chochote cha kumvutia mwanaume zaidi ya hizo pesa zako? Yaani hauna kitu chochote kile ambacho unaweza kumvutia mwanaume zaidi ya hizo pesa. Na hizo pesa zako zikiisha, utaachwa mbwa wewe.
Haya, kwa heri.
Ah, haya poa, msalimie Bida eh. Haya, msalimie sana.
Haya.
Wewe. Nana. Bora ulivyomchamba shoga yangu. Umempa ukweli inauma.
Yaani wewe Hindu ni mnafiki. Wewe ni mnafiki wewe.
Mimi tena.
Na ipo siku yako nakwambia.
Ah, mtoto.
Unajiendekeza.
Taratibu mama, taratibu. Ilo. Kwanza ye mzuri babu, ana pesa, ana gari. We una nini? Jiondokee.
Kwa hiyo huyu ndo uliamua kumkabidhi moyo wako.
Ndio. Kwani kuna tatizo?
Lipo tatizo Suzi.
Nakusikiliza.
Suzi, ungenisikiliza hadithi yangu kwanza.
Ila na wewe ulikataa kusikiliza ya kwangu. Ukamwona Tiara ndio bora, ulimpa hadi ujauzito na ulikuwa tayari kabisa kufunga naye ndoa.
Suzi, ile ni hadithi ya watu wengine, hainihusu hata kidogo mimi.
Na mpenzi wangu, naomba tupe muda.
Sikiza bro.
Mwache aondoke.
Mbona lakini unaamua kunifanyia hivyo? Eh?
Anastahili yote hayo.
Unajua unaniharibia mambo yangu lakini wewe. Bro.
Niambie. Umekuja kunipeleleza eh? Unataka kujua ni jinsi gani nilikuwa namfurahisha mke wangu ili utumie mbinu yangu, si ndio?
Lakini mahusiano yako wewe na mpenzi wako mimi hayanihusu brother.
Mimi nafahamu sahihi. Najua nyinyi mko wote.
Sio kweli brother. Mimi sina mahusiano yoyote na Suzi. Ameamua kufanya vile kwa sababu zake tu binafsi, lakini mimi sielewi kwa nini.
Sikiza nikwambie. Mimi sio muuni wala sio mshamba. Siwezi kukutafuta wewe mwanaume mwenzangu tukapigana kwa sababu mwanamke. Never. Kuwa na amani.
Vipi mama, tayari?
Bado kidogo tu mchezo unachemka.
Aha. Unajua mama, mimi nilikuwa najua wewe uli dagaa.
Kwa nini?
Ndio hivyo mama.
Sisi tumelelewa maisha tu ya kawaida. Na mimi ninakula chakula chochote ambacho kinalika.
Ujue mama, wazazi wako wamekulea vizuri. Wamekulea vizuri sana.
Ni kweli mama, sababu sisi hapakuwa na uchaguzi wala ubaguzi wa chakula.
Lakini huko Uswahilini kuna watoto kabisa na washuhudia mie hivi. Anachagua chakula hiki anakula na hiki hali. Kabisa.
Kweli?
Kweli mwanangu.
Halafu nimekumbuka mama. Nimekutana na Nana. Amenisema.
Hai.
Shikamoo.
Marhaba. Niko natoka hivyo.
Nikusubiri basi.
Ah, hapana. Sio nitarudi saa ngapi? Lakini tunaweza tukaenda wote au?
Wazo zuri.
Ila popote nitakapoambiwa niingie peke yangu na kuacha kwenye gari.
Hamna shida.
Haya, twende basi.
Hivi ni drama gani unaniletea Suzi?
Umeenda kumwambia nini?
Unajua wewe mimi sipendi drama zako wewe. Unanisikia wewe?
Umeenda kumwambia nini?
Afu mimi sikuelewi kabisa yani.
Najua kama unielewi, lakini nakuuliza ulienda kumwambia nini?
Sasa mimi nitaenda kumwambia nini zaidi ya kukukataa tu?
Akakuamini?
Ataniamini vipi kwa drama ambazo umezileta hapa?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakushangaa. Mtu sina shida naye, lakini unatoka hapo unaenda kubembeleza.
Una shida naye wewe kwa sasa. Lakini mimi umenitengenezea mazingira mabaya, umenitengenezea beef.
Hem, tuliza boli bwana.
Halafu tatizo lako wewe unachukulia poa wewe. Wewe unajua mimi nimepitia maisha gani mpaka kufika hapa? Alafu vitu vingine uelewi yani.
James alikuwa nyumbani kwangu jana usiku.
James
Yes, James.
hamtaki tayari.
Yeah, anamtaka Suzi. Lakini nia yake kubwa ni kumsaidia Tiara.
Sasa jamani, mtu unamsaidia vipi wakati humjali? Eh? Yeye kaondoka kamwacha yuko kitandani hoi anaumwa hata hajui anaendeleaje. Leo unasema unataka kumsaidia, huu msaada kivipi?
Atamsaidia iwapo ataamka bado hajagain kumbukumbu.
Ndio msaada upi sasa?
Kurejesha kumbukumbu zake.
Unajua mtoto ana wazimu wewe.
Alivyokuja jana alianza kwa kuulizia kama Tiara ni jina lake halisi, la kwake la kweli ama la.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Lakini tunatakiwa kuwa makini Biha. Maana sio kwamba ananiuliza mimi tu, bali anatafuta kila mtu ambaye anahisi alikuwa na connection na Tiara anamuuliza. That's risky.
Anajisumbua bure.
Lakini nimekueleza tu. Kae ukijua.
Hivi unajua James anacheza na moto hajui tu.
Biha, mimi najua huwezi kumfanya kitu chochote kwa sababu ni damu yako. Ila nimekuambia ili ujue unafanya fanyaje kutuhakikishia sisi usalama wetu. Maana hii issue inavyoenda.
Wala usijali. Aya, amna, tulikuwa tunamalizia mazungumzo. Aya, baadaye basi.
Nilikuwa nakutaka wewe hapo kisengele nyuma. Angalie kwanza.
Ehe, unataka nini?
Eti Nakushangaa kweli we binti, unaleta mapozi, mapozi yenyewe wala ufanani nao. Nakuona kama nyani mwenye njaa.
We bibi, sikia nikwambie. Sikiliza nikwambie Bida. Sina muda mchafu wa kuongea na wewe. Sitaki makelele na wewe. Sitaki maneno na wewe Bida.
We njoo hapa.
Niache.
Sikuachi.
Wewe Bida.
Sikuachi. Sikuachi. Utanifanya nini?
Wewe Bida wewe. Wewe. Niachie mwanangu.
Sheko Maini.
Umefuta nini huko?
Maini. Sasa sikilizeni nyie nyani wawili mliokuwa na njaa nyinyi. Mapaka shume wachawi wakubwa. Nilishawaonya, acheni kufuata familia yangu tena muikome kama mlivyokoma nyie mbwa. Lakini mnaona kama mmenizoea sana. Sasa huko mnakoenda sio kuzuri tena kubaya, tutaonana wabaya. Njaa zinawasumbua. Kama mmenizoea sana vile kunifatafata. Sasa ole wenu huko mnakoendea huko. Huko sio kuzuri tena kubaya, tutaonana wabaya nyie nyani nyie.
Unamtisha nani? Unamtisha nani Bida?
Namtisha shetani.
Hey, wewe ukijua hii wenzo tunajua huku pia. Sawa eh? Usinitishe wala siogopi.
Mimi najua kwamba wewe gwiji la magwiji, chawi la machawi, lakini hapa kwangu huwezi kitu. Tena mkome kuja nyumbani kwangu, nimekuja kuwapa onyo.
Mama, hem tuondoke.
Kunguru we.
Tena ugeuze uondoke, sawa eh? Hautaki kelele nyumbani kwetu.
Nyumba yenyewe kelele tayari.
Kwenda wewe bwana wewe, usinipigie kelele.
Mbwa we.
Toka.
Sasa ndio nimewakomesheni, mkome kuja nyumbani kwangu na njaa zenu mkome.
Eish. Kwenda.
Mimi sio baba yenu wala mama yenu.
Kwenda.
Mambwa nyie. Mnaenda kwa waganga kuchwa kuloga kwa ajili ya mwanangu na mumpati ng'o.
Kwenda wewe.
Uhuni umeanza wewe mama mtu, unachukua wanaume za watu na mtoto wako unapeleka kwa wanaume.
Ulikuwa hujui. Na tin namba kwenda huko.
Shetani nyie, wachawi wakubwa, mna shida zimewajaa mpaka kwenye kope.
Kwenda hilo. Na ukirudi tena kutia maji ya moto.
Kama ungeweza ungenimwagia sasa hivi kama wewe mwanamke shababi.
Oh.
Nyoko.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.